Nateswa na magonjwa, huu ni mwaka wa 8 nateswa katika ndoa yangu. Mungu anachokitaka kutoka kwako sio kulalamika, bali ni kusimama na kugeukia msalaba na kumwambia Bwana, ninakuhitaji uonekane kwangu. Kama uliweza kuonekana kwa Nabii Habakuki, kama uliweza kumjibu Nabii Habakuki, vivyo hivyo Bwana atakwenda kukujibu, kwa sababu amekuumba uweze kumiliki, uweze kutawala, uweze kutiisha, uweze kuongoza. Mungu ndipo nafasi aliyokupa. Ndipo akamjibu katika habari ya kulalamika. Ukisoma katika sura ya 3, Nabii Habakuki akaanza kuomba toba. Nabii Habakuki akaanza kulia mbele za Bwana, akaanza kulia juu ya taifa, akaanza kulia juu ya nchi. Ndivyo ilivyo hata wewe unaweza ukaomboleza juu ya kanisa. Sio mpaka usubiri wachungaji wakuwekee mikono, bali neno la Mungu linasema ya kwamba yeye aliyeniamini mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atafanya, naam, na kubwa kuliko hizo atatenda. Na lolote mkiomba kwa Baba kwa jina langu, hilo nitalitenda. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, ukiwa kama mteule wa Mungu, Bwana anakusubiri usimame katika zamu yako. Unaposimama katika zamu yako, utasema uchawi toka, utaondoka. Utasema kansa toka, itaondoka. Kwa sababu neno la Bwana linasema mkikaa ndani yangu nami nikakaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Mungu anakusubiri usimame. Mafuta ya upako hayawezi kukuondoa katika matatizo. Mafuta ya upako hayawezi kuondoa ugonjwa, bali ugonjwa wako utaondoka kwa kusimama katika nafasi yako na kuweza kulitia jina la Bwana Mungu wako, kwa maana amekupa uweza wa kutamka ikawa, wa kutamka iwe na ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la leo ni watu wanaopenda kulalamika mbele za Mungu. Mtu analalamika anasema ya kwamba huu ni mwaka wa 5 sijaolewa, huu ni mwaka wa 6 sijaoa. Maombi ya kanisa tu kuonekana ni shida. Sasa kama maombi ya kanisa kuonekana uwezi, maombi binafsi unayo kweli? Hayo ni maswali ya kujiuliza kama wewe. Mtu analalamika anasema mimi nateseka, naumia katika maisha yangu. Lakini ukimuuliza vipi kanisani unahudhuria vipindi vya kanisani, utasikia kazi nyingi zimenibana. Hapo hapo anatafuta mtoto. Mungu anachokitaka kutoka kwako ni kusimama katika zamu yako tu. Mungu hakuna jambo atakaloweza kukuvusha kama hutojitambua. Nabii Habakuki alijitambua, aliona nitalalamika sana, nitalia sana, nitaomboleza sana, lakini nikisimama katika zamu yangu, ndipo neno la Bwana linaniambia aliposimama katika zamu yake, Bwana ndipo alipopata kusema naye, kwa sababu Nabii Habakuki alijitambua ya kwamba yeye ni mtu wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo hata kwangu na wewe, maana neno la Mungu linasema ya kwamba lolote mkiomba kwa jina langu hilo nitalitenda. Bwana asifiwe sana. Hivi kwa nini ujiulize swali moja? Watu wa mataifa wapange foleni kuja kuombewa kanisani, na wewe uliyemwamini Yesu upange foleni kuja kuombewa kanisani. Sasa nini maana ya kulipiwa deni? Hilo swali waga mnajiuliza kweli? Watu wa mataifa wapange foleni kuja kuombewa, na wewe pia upange foleni kuja kuombewa. Na kati ungesimama katika nafasi yako, wewe ndio ungeleta watu wa mtaani waje waombewe, kwa sababu Bwana angekubariki, Bwana angekupa uweza, Bwana angekupa nguvu. Wewe unakuwa una nguvu ya kutamka, wewe unakuwa una nguvu ya kuamuru, wewe unakuwa una nguvu ya kuteka. Kwa sababu gani? Mamlaka ya kimbingu imekuamini, mamlaka ya kimbingu imekupa uweza. Tatizo sio maji ya upako, tatizo sio mafuta ya upako. Maana leo hii nashangaa paka mafuta ya upako wanasema njoo kanyaga utapona. Mtu anaenda pale mzinzi, mwongo, mwizi, anaambiwa kanyaga tu utapona. Mafuta ya upako, hamna kitu ambacho nakichukia kama mafuta ya upako, kwa sababu anaenda kukanyaga watu. Juzi nilikuwa naangalia kwenye TV wanamwaga mafuta pale, watu wanaenda wanadondoka. Mimi nikasema pale mnadondoka kwa sababu yale ni mafuta, mnateleza, sio nguvu za Mungu. Maana neno la Bwana linaniambia katika Zaburi, mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake, mtafuteni maana anapatikana. Mtafute Bwana anapatikana na nguvu zake. Mwite yeye maana yuko karibu. Yeye atakupa uweza, yeye atakupa mamlaka. Ukijitambua tu na kusimama katika zamu yako, miujiza itafanyika kwa mikono yako. Nasema miujiza itafanyika kwa mikono yako. Nasema miujiza itafanyika kwa mikono yako. Mtu mmoja sema.